Hello there, mambo vipi? Karibu sana kwenye AYO TV Entertainment and my name is Bina Kasambo. Alright, kama utakumbuka tarehe 26 Februari mwaka huu wa 2018, story kubwa ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni hukumu ambayo ilitolewa kwa mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi au maarufu kama Sugu, ambaye alihukumiwa kukaa jela kwa miezi 5. Lakini story ambayo ilikuwa ikitrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mbunge wa Mikumi Profesa Jay, ambaye picha yake ilikuwa ikitrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba ametoka kumtembelea Sugu jela. Na story ambazo zilikuwa zikiongelewa midomoni mwa watu ni kwamba Sugu amefungwa gereza la VIP, yani yuko tofauti na watu wengine wa kawaida. Je, kuna ukweli kuhusiana na hilo? Tumempata Profesa Jay kwenye exclusive interview na AYO TV na akielezea hilo.
Mwanzo niliambiwa kwamba alipelekwa VIP akakataa, akataka akae kwa watu ili apate experience. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata mimi nikienda selo kesho na siombei, lakini sasa ni maisha mengine tofauti. Lakini kiukweli ili uweze kujifunza jela lazima uishi na wale watu wa kawaida, usikie stories zao. Ukiwa VIP maana yake unajitenga, unakaa peke yako, chumba chako peke yako, inakuwa ni utumwa zaidi kuliko ukijimix na watu wengine. Huyu kaua, huyu kafanyaje, huyu kabaka, huyu kafanyaje. Watu wana experience tofauti, wengine wanajutia, wengine wamefanyaje, wengine wamefungwa maisha, wengine wanataka kunyongwa, wengine yani umeelewa? Unakutana na vitu tofauti. Kwa hiyo yeye yuko kwenye stage kama hiyo, nadhani yuko changanyikeni. Sugu anawaambia tu Watanzania wasikate tamaa, hii ni changamoto, na kiukweli kabisa nimemwona yuko friendly sana. Ananiambia bwana, kitu kilichobadilika katika vitu, waambie Watanzania na watu wengine wote walionimisi huko, kitu kilichobadilika ni mimi tu kuvaa magwanda, kwa sababu nimemkuta amevaa zile jezi zao za magereza. Ni kitu ambacho yuko vizuri, yuko health, yuko happy, na siku tumeenda weekend tukakuta wanapiga game na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yuko vizuri. Lakini nikwambie kitu kimoja, Sugu anaamini kwamba anapokuwa jela, na wengi waliokuwa successful kina Tupac kina nani, wanaamini ukiwa jela unaweza kupata knowledge ya kutosha sana, na ili uweze kufanikiwa zaidi, amini usiamini, hata wewe nakushauri, hebu nenda jela kidogo ukasome vitabu ukapata nini na ukafungua akili ili ujue watu wanaishije pia upande mwingine ambao ni dark side. Kwa hata yeye anasema bwana, huku ndani nimepata experience mpya, nimekuta watu wanaishi maisha tofauti kabisa, nimekutana na watu tofauti tofauti na wale watu ambao nilikuwa nikiishi nao bungeni au nikiishi nao mtaani. Kule kuna watu wa maisha mengine kabisa, ni kama dunia nyingine kabisa. Kwa hiyo imemfungua, lakini pia anapata fursa ya kutafakari, fursa ya kusoma vitabu, fursa ya kuangalia vitu vingine, kwa sababu anaruhusiwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo amepata experience ya kutosha.